Na mtazamaji, karibu tena kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini. Kasichana Masha ndiyo jina langu, na siku ya leo tunataka kuzungumzia swala zima la ushirikishwaji na uongozi. Je, kuna sheria za kuhakikisha kwamba kuna ushirikishwaji? Na je, ushirikishwaji wenyewe upo? Na je, kama sheria zipo, je, zinafuatwa vilivyo? Serikali za ugatuzi pia zililetwa kuhakikisha kwamba ushirikishwaji unashukishwa hadi kwa yule mwananchi wa pale kawaida pale chini mashinani. Je, hilo linafuatiliwa vilivyo? Wageni wangu wa siku ya leo ambao nitawaruhusu waweze kujitambulisha wataweza kutusaidia kuweza kuelewa kwa undani zaidi kuhusiana na swala zima la uongozi na ushirikishwaji, kama ni wapi ambapo tumelegeza kamba ama kama serikali imelegeza kamba, na ni wapi ambapo wananchi wenyewe pia wamelegeza kamba na wanahitaji kujibidisha ili kurekebisha hilo. Karibuni sana, nitaanza na wewe alafu tutarudi hapo mwisho. Karibuni tena sana. Tutaweza kujitambulisha alafu tutasonga mbele.
Asante sana Kasichana. Mimi naitwa Gideon Mereru, afisa mkuu wa shirika la vijana linaitwa Okoa Vijana Initiative. Sijui nieleze ama tu.
Ngoja kidogo, tulia tu hapo, piga pause kwanza, alafu turuke hapo kwako Bwana Moses. Karibu.
Asante sana kuwa na mimi leo. Kwa majina ni Moses Obenzo ambaye ni mwanabiashara na mchanganuzi tu ya masuala ya kiuongozi na siasa.
Nitaanza na wewe Bwana Moses. Je, unadhani ushirikishwaji upo?
Ushirikishwaji kwanza iko katika katiba kipengele cha 10 katiba yetu ya mwaka 2010, na iliwekwa hapo hasa kwa sababu mwananchi pia anafaa kuwe na nguvu kwa kuchagua mienendo yote ambayo serikali inachukua katika nchi yetu ya Kenya. Lakini kumekuwa na changamoto kwa kuitumia sana. Kwa nini? Sababu wanasiasa wanaikuwa wanaiweka kando, wakiingia kwa bunge inakuwa zile interest zao ndizo zinaangaliwa zaidi kuliko ya wananchi wenyewe kwa jumla.
Je, kulingana na vile alivyosema kwamba sheria ipo, kwamba kikatiba ipo, inafaa kuwepo, na akasema kwamba viongozi ndio ni kama wanapuuzilia, kama anaweza tumia neno kama hilo. Je, hii inaathiri vipi uendeleshwaji wa taifa letu?
Nimeshukuru sana na ni ukweli kabisa tunaangazia jambo muhimu sana ambalo ni ushirikishaji, na kwamba ni lazima tufahamishe Wakenya wenzetu kwamba tuna sheria ambayo ina tu protect sisi wote kama Wakenya. Tulipata mwaka wa 2020, mwaka wa 2010 ambayo kila Mkenya ana uhuru wa kujieleza, ana uhuru wa kujizungumzia yeye mwenyewe.
2010.
Lakini kwa kweli kabisa vile nilivyosikiza ndugu yangu hapa ameweza kueleza kwa undani ushirikishaji ni iwapo imetekelezwa kwa njia gani, na ni kweli kabisa tunaweza zungumzia wanasiasa ama viongozi ambao ndio wanatunza sheria, ambao ndio wanatekeleza haya mahitaji ya Wakenya. Na ni kweli kabisa kila mtu anajitetea anachotaka yeye mwenyewe, na ninaposema hivyo, hao viongozi pia wao wana interest yao, na ndio maana tunasema wakati wa kutekeleza ama kuangazia ushirikishaji itakuwa vigumu sana, maana mimi mwenyewe kama kiongozi ni lazima nione zile matakwa zangu kama zimeweza kupewa kipaumbele, na iwapo haijapewa kipaumbele itakuwa ni vigumu. Na ndio maana ule Mkenya aliyoko yuko nje analalamika, anasema kwamba hajashirikishwa kwa uongozi ama kwa maendeleo ama mambo za kiuchumi kama taifa. Yeah.
Naam, nikirudi kwako Bwana Moses, umesema kwamba ushirikishwaji unakumbwa na changamoto, mojawapo ni kwamba viongozi kutoangazia maslahi ya wananchi vilivyo. Je, pengine ni changamoto gani zingine ambazo zinakumba swala zima la ushirikishwaji?
Kando na waongozi wenyewe pia kuna fedha. Manake unapata kama juzi kumekuwa na kutolewa kwa naibu wa rais aliyekuwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Unapata wakati spika alipatiana wabunge waende katika maeneo yao ya bunge waulize wale wananchi ikiwa atolewe au la. Unapata ya kwamba kulikuwa na bajeti hapo, nadhani ilikuwa karibu milioni 81. Kwanza unaona hiyo pesa haingetosha Kenya mzima siku moja wa Kenya waulizwe. Unapata ya kwamba na hata wale wabunge ambao walienda katika eneo lao la bunge, wakati walianza kuuliza hayo maswali, kwanza walikuwa na mapendekezo yao, ilikuwa yao yafanye nini, Yapite na sio ya wabunge. Jambo lingine unapata ni miundo msingi. Unapata ndio Wakenya wote wahusishwe, utapata lazima kutakuwa na nini? Kusafiri. Barabara utapata maybe si mzuri, ni ufike Garissa ama ufike huko kwa vijiji kabisa, upate wale wamama ambao lazima pia mapendekezo yao yasikize. Jambo lingine utapata pia ni media. Si watu wote Kenya mzima wanatutazama hivi sasa, ama utapata kuna kikundi fulani ya wananchi wetu, utapata sana sana wale wakongwe sana sana, utapata aidha hawana simu ama hawako kwa mtandao. Hiyo pia ni changamoto ambayo inasumbua sana ushirikishaji. Na la mwisho, katika hiyo kipengele 10 ya katiba, inafaa kama bunge ikuje na bill ya kuangazia ushirikishwaji utakuwa unatendwa vipi, ili wabunge wasikuwe wanafanya nini, wana affect ile wananchi maoneo zao. Hata unaona mpaka bunge la ugatuzi huko chini, ndio gavana aweze kufanya kitu fulani, lazima pia wananchi wahusishwe, waulizwe, hapa mnataka ijengwe kibanda ama mnataka ijengwe shule ama hapa mnataka ijengwe kitu gani ambayo itanufaa nyinyi. Unapata ya kwamba kuna wakati unapata gavana wameweka bajeti ya kujenga soko, lakini hiyo soko penye waliweka ni msituni penye wananchi huwa hawaendi kule, maybe sio, utapata soko ya ng'ombe iko karibu na barabara. Na soko yenyewe ambayo gavana amejenga ametumia hata milioni 50, ameweka msituni na haitawahi saidia kabisa wananchi. Ndio.
Kwa hivyo kwa mtazamo wako ni kama maoni yanayotolewa mara nyingi hayaangaziwi vilivyo ama hayatiliwi maanani, ndivyo unavyosema Bwana Moses.
Ndio.
Lakini nitarudi tena kwako nikuulize kuhusiana na swala zima la serikali za ugatuzi. Je, unadhani zile zimeweza kubadilisha hilo kwamba sasa hivi ushirikishwaji umeweza kuletwa hadi kule mashinani? Na pia Bwana Gideon, nitakuwa na swali kwako kuhusiana na swala zima la wakati wa kutoa maoni ya kumng'atua mamlakani naibu rais, kuna baadhi ya Wakenya ambao vijana hasa ambao walileta maoni yao wakasema kwamba tunahusishwa wakati wa masuala fulani, lakini wakati wa masuala ambayo yanatuhusisha sisi wenyewe hatuhusishwi vilivyo. Je, ni wananchi kwamba wanapuuza, hawajitokezi kwenye kupeana maoni ama unazungumzaje swala hilo? Lakini kidogo tu niruhusu niwapeleke kaunti ya Kakamega ambapo kuna uzinduzi huko unaendelea wa vituo vya kidijitali katika sehemu mbalimbali za kaunti hiyo, na sasa hivi waziri wa masuala ya kidijitali anafahamika kama Bi Margaret Ndung'u yuko eneo hilo na anaweza kuhutubia wananchi. Twende hapo.